Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mara nyingi na kila siku nitakuwa nikiongea hivi, tukikumbushana dhima ya msingi ya mafanikio katika dunia. Sisi kama watu ambao tunaishi hapa duniani ni watu wa mafanikio, na mafanikio yetu yamejengwa katika afya zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua tena nafasi hii kuwakaribisha tena katika mfululizo wa masomo yetu haya ambao ni vipindi vya afya, na mkazo wetu upo katika afya ya akili na mambo ambayo tunazungumza tukitamani kupata mafanikio katika mambo tunakutana nayo katika maisha. Nizidi kuwasalimia kwa taarifa nazozipata kwa watu kutoka sehemu mbalimbali. Nimepata taarifa za watu kutoka Ushetu kule, wanasema wanafuatilia vipindi vyetu. Mungu na azidi kuwabariki sana. Nimepata taarifa za watu wengine, ndugu zangu wa Arusha pale stendi kuu, Otacho ana kituo pale barabarani, watu wanatazama, na vituo vingi sehemu mbalimbali watu wanazidi kufuatilia. Siku ya jana tuliongea mkazo wetu wa msingi kuhusu afya, lakini nilijaribu kuizungumza afya ya akili, lakini sikwenda mbali zaidi. Nikajaribu kuongea ni kwa kiasi gani tukisema afya tunaleta maana ipi katika jamii, kwamba afya ni afya ya mwili, afya ni afya ya kijamii, afya ni afya pia ya mazingira ambayo ya akili ya mtu. Na hiyo ni kulingana na WHO jinsi wanavyosema, shirika la afya duniani. Lakini sisi na wanazuoni wengi katika maisha siku za leo wanazidi kuitazama afya zaidi katika mazingira ya hapo, kwamba afya ni zaidi tu na afya ya akili, afya ni zaidi tu ya afya ya kimwili, kwamba mwili huu hauna maambukizi. Afya ni zaidi tu ya afya ya mazingira ya sisi wanadamu tunaishi katika mahusiano, kwamba sisi lazima tuwe na mahusiano makubwa sana. Na nyinyi mnajua huko hata duniani wanasema mjini ni connection. Watu ambao hawana mahusiano makubwa huwa sio watu wa mafanikio. Kwa hiyo tunataka tuamini mafanikio yetu yanajengwa katika namna yetu kubwa ya kuhusiana na watu ambao tunakutana nao katika maisha. Siku ya leo nataka niwapeleke katika dhana halisi ya afya ya akili. Basi tunasema kitu gani? Utulivu ule ambao tunaumaanisha, tunakuwa tunamaanisha ni kitu gani katika maisha ambayo tunayaishi kila siku na vitu ambavyo tunakutana navyo katika maisha ya kila siku. Je, wajua kwamba kuna uwezekano wa kila mmoja kati yetu hapa ambao mnanisikiliza kupata hii changamoto kwa namna moja ama nyingine katika maisha na vitu ambavyo tunakuwa tunapitia? Hichi kitu jana tulikiongea na tukakazia katika mambo mengi ambayo tuliweza kuyaona katika hali mbalimbali ambazo tunapitia, kwamba si wote tuko sawa katika mazingira ambayo tunayaona, kwa sababu mitazamo ambayo mimi ninayo katika maisha ni tofauti na wewe, mitazamo ambayo anakuwepo nayo ndugu yangu mwingine ni tofauti na wewe, mitazamo ambayo anakuwa nayo mke wako ni tofauti na yule mume na tofauti na watoto, na wote wanapitia mambo mbalimbali. Kwa tukajifunza ipo haja ya kufahamu kwamba watu wanapitia nini na kwa nini wanapitia katika hali kama hizo, na tuna wajibu wa kuweza kuwaelewa jinsi ambavyo wanapitia, na maisha yanaleta maana. Afya ya akili tunajaribu kuitazama katika dhana hii. Watu wote hapa mnaonisikiliza, wewe unayenitazama, unayefuatilia vipindi popote pale ambapo upo, una afya ya mwili pamoja na afya ya akili, na zote haziko sawasawa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa Disemba. Zinayumba kutokana na mambo ambayo yanatokea katika maisha.
Kwa tunasema kwamba afya ya mwili ipo, lakini haiwezi kukaa sawa sawa, inaweza kayumba kutokana na mambo mbalimbali, na pia afya ya akili na yenyewe ipo, inaweza kayumba kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha. Kwa haiwezi kuwa sawa kwa namna moja ama nyingine. Na hata nikiwauliza hapa, huenda niliwauliza mara ya kwanza, wangapi wametibiwa toka wamezaliwa katika maisha yao? Watu wengi mtasema kwamba mmetibiwa sana afya zenu za mwili na akili zenu hamjawezi kuzipambania. Sasa sisi tunaamini kama mwili unachoka na akili inafanya nini? Inachoka. Kama mwili unaugua na akili inaugua. Sasa nyinyi mmeishi kwa kutibiwa sana mwili. Nataka niamini hampo sawasawa kama mjawahi kutibiwa akili. Kuna watu leo mnanitazama hapa, unakumbuka kuna mtu alikunyang'anya penseli shule ya msingi, mpaka leo baada ya miaka 20 ukimtazama unasema afu huyu au uko naye sawa. Na ndio maana watu wengi wanaishi katika mazingira ya kuwa na uhasama na watu, kwa sababu kuna mambo uliwahi kumfanyia zamani na akili yake haijakuwa sawa sawa. Kwa tunasema msawazo wa hizi afya zote tulizokuwa tukiziongea ni wa msingi sana, kwa sababu utaleta ubora wa mtu. Ubora wa kwangu mimi utategemea msawazo huu. Yuko rafiki yangu hapa Mang'ombe, ni mwalimu mzuri sana. Yeye anatufanyia mpangilio wa zile sauti. Yaani hizi afya lazima zikae kwenye mpangilio ili zituletee kitu tunaita muafaka. Sisi tunaoimba kwenye miziki tunaita muafaka, harmony. Kwa afya moja lazima iendane na afya nyingine ili kuweza kuleta tija. Kwa moja ikiingia dosari unapata shida kwa nyingine. Kwa hata kama ni nyumbani mimi nikivurugwa, kama ni kazini, yawezekana nikamvuruga pia hata nyumbani mke wangu. Mke wangu naye anaweza akamvuruga hata yule dada wa kazi ambaye anasaidia mtoto wetu anyonyenyonye na kula kula chakula vizuri. Kwa hiyo naye dada akivurugwa anaweza akaa anamkata makofi yule mtoto mkiwa mpo kazini, kwa sababu nyinyi wenyewe mnamvuruga yule dada. Na yule kijana naye anaweza akasema, kwani hapa nyumbani kuna paka hapa, siwezi kuwapa tabu kidogo. Na wale paka nao wanarudia panya nyumbani, na wale panya wanarudi tena kwa baba huku wanakula godoro lao. Kwa hiyo unaweza kugundua mtu mmoja anaweza akaleta tija na maisha akawa na maana, kama jinsi huo mfano ambao nimeweza kuutoa. Sasa tunataka tukubaliane, tukisema afya ya akili tunasema nini? Afya ya akili ni uwezo wa kujikubali na kukubali wengine. Kama huna uwezo wa kuwakubali watu jinsi walivyo, una dalili mbaya. Na nyinyi mnajua tunaishi na watu wengi hawana uwezo wa kuwakubali watu. Mwingine atasema yule kaka anaongea nini yule? Ndio anaongea vitu vya afya ya akili, na una changamoto wewe, kwa nini unajiuliza anaongea nini? Yule baba sipendi kiatu chake kile anachokivaa. Una changamoto, viatu vya watu kwa nini unavijadili kiasi hicho? Sipendi jinsi alivyoweka zile nywele zake. Kwa nini unajadili nywele za watu? Yeye ametoka nyumbani amejiona niko vizuri, kajitazama kwenye kioo, anatoka nje unamwambia lakini ungevaa kiatu cheusi. Kwa nini unajadili na kutoa maoni kwenye mambo ya watu? Hiyo ni changamoto, na ndo tunaanzia hapo matatizo. Kwa hiyo tunasema ni uwezo wa kujikubali na kuwakubali watu tunaokutana nao. Ni uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia. Maisha yetu yamejawa na hisia mbalimbali, na hisia zangu mimi sio hisia zako, na hisia zao sio hisia zetu. Kila mtu ana hisia zake, na tunasema ukitaka tuishi, acha hisia zako, njoo tuhusiane. Watu wanapata changamoto kwa sababu wanaleta hisia mbele, na wote hapa mnaonitazama mkileta hisia, maisha yashatushinda. Kwa hiyo hisia weka pembeni, tuanze kuhusiana. Unakuwa wewe ndio kiongozi ofisini, unasema nimechafukwa sana. Ukijijua umechafukwa usije ofisini, tulia, njoo ukiwa na amani tele, tuweze kuelewana. Kwa uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia. Tunaenda misibani, watu wanalia kwa sababu hisia zimeguswa. Na sisi tukija misibani tunataka ulie sana kwa sababu ule ni msiba wako, hautuhusu. Na wengine wanalia kwa sababu wameguswa na misiba yao mingine ambayo haikuwahi kuisha. Analia kwa sababu amekumbuka misiba yake mingine. Kwa hiyo hisia zako sio hisia zangu, na tunatiana moyo. Ukipitia changamoto yako, onyesha hisia, jieleze, tena ujieleze katika namna chanya nzuri, ili tuweze kukuelewa. Mwishoni tunasema huyu mtu ambaye ana uwezo wa kukabiliana na hisia awe na uwezo wa kuchukuliana na kukabiliana na changamoto anazokutana nazo maishani. Maisha yetu ni changamoto, na changamoto yako sio changamoto yangu, na wote tunapitia changamoto. Kitabu cha Yohana 16 fungu la 33 kuna maneno mazuri huwa anapenda kuyasema. Hapa neno la Bwana linatuambia, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
Huko utamalizia, nilikuwa na kazia hapo. Ulimwenguni tuna dhiki, na dhiki ya dunia ndo changamoto zinazotusumbua, na dhiki ya kwangu mimi sio dhiki yako. Neno la Bwana na Mungu mwenyewe Yesu anasema, jipe moyo, uwe na utulivu tu wa akili, usikwazike wakifanya tofauti na wewe, kwa sababu mitazamo yao tofauti na wewe, usipate tabu. Na siku za karibuni kuna watu wengi wanakwenda mbele za Mungu kutamani awaondolee dhiki za dunia. Unajua hata Mungu anaona kama na sisi akili haiko sawa. Wewe nilishakwambia ulimwenguni kuna dhiki. Unakuja kwenye maombi kwangu na niambia Mungu niondolee, akuondolee kwa sababu gani? Na amesema ulimwenguni kuna dhiki, jipe nini? Utashinda. Iko hivyo kwa sababu mimi niliushinda. Ukinitegemea mimi mambo yatakuwa mazuri na mazuri zaidi. Dhana yetu hii inatupeleka kwenye hoja ya msingi. Maana nyingine nasema afya ya akili ni hali ya mtu kugundua na kutambua uwezo wake. Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu akaumbwa mwanamume na mwanamke, wakapewa vipawa vikubwa vya tofauti ndani yao. Uwezo niliopewa mimi tofauti na mwingine na mwingine. Kila mtu hapa anayenitazama ana uwezo wake. Ukiutambua na kuugundua uwezo wako, unaanza kupona changamoto yako. Na hizi dhiki tulizoambiwa zipo kwenye maisha utazimudumudu kwa sababu ushagundua tabu iko wapi. Kwenye Kiingereza kule wanasema huyu mtu aweze kurealize potential alizokuwa nazo, ajue strength zake na ajue weakness zake. Lakini anasema huyu mtu awe na uwezo wa kuchukuliana na misongo ya maisha ya kila siku, mawimbi ya maisha, social turbulences. Meli inaelea kwa sababu ina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya mawimbi. Meli inaelea kwa sababu ina nafasi. Nilifundishwa shule wanasema ina hollow space. Kwa hiyo inaelea kwa sababu mawimbi inaweza kumudu. Na sisi tunajua hata ambao mnaogelea baharini au sehemu kwenye maji mengi, ukilala tu chali unapigwa na mawimbi tu, na mawimbi yalivyo maaminifu yanakuleta pwani. Unashuka Kigamboni, unanunua samaki, unaenda nyumbani Kipawa. Si unaona ilivyo rahisi eh? Sasa wewe katika yale mawimbi unaleta tabu, utazama, ukinyanyua hata mkono unazama mwili mzima. Kwa katika tabu zote unazopitia katika maisha, tulia. Tulia. Unaenda wapi? Tabu si ndio maisha yetu? Unataka kwenda wapi? Huyu mtu awe na uwezo wa kuchukuliana na mawimbi ya maisha ya kila siku. Anaweza kuzalisha na kutoa mchango wake kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Asiyetoa mchango kwa ajili ya maendeleo ya jamii anaumwa, tena anaumwa akili. Tunataka uwe baba bora, tunataka uwe mama bora, tunataka uwe shangazi bora, uwe mfanyakazi bora ofisini. Na ndio maana wote maofisini tulipewa hata zetu tunasema job descriptions. Ukishindwa kuzitimiza zile una changamoto, lazima tukuulize una shida gani, au tukupeleke kwa mtaalamu wa afya ya akili atuambie unapitia nini. Mbona tulikuamini tukakuajiri utatimiza haya majukumu, umeshindwa, unapitia nini? Asiyeweza kutimiza malengo yake na kushindwa kutoa mchango kwenye taasisi yake, kama ni nyumbani kwako, kama ni ofisini kwako, pale popote watu walipokuamini, una changamoto na lazima tukusaidie. Na wazazi wote wanapambana kutegemeza watoto wao waweze kuwa wazuri, kuweza kukabili mikiki ya maisha na maana ya maisha iweze kuonekana. Siku ya jana nilikazia jambo la msingi, nikawaambia ulimwenguni kuna dhiki nyingi, tuliongea na tukasoma, lakini kuna picha tuliipata jana kwamba ulimwengu una mambo mengi kama vile foleni ya barabarani, na lazima uwe na namna nzuri ya kuweza kubeba ile namna ili usipate tabu katika zama ya maisha haya yanavyoendelea. Yohana 14 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na nani? Huko kwingine sitaki twende sana, nataka tubaki hapo hapo. Kwa katika zama zote tunazopitia, Mungu anajua tuna dhiki nyingi. Mungu anajua mioyo yetu inafadhaa, na anatutia moyo jioni ya leo, katika jambo lolote unalopitia, usifadhaike mioyoni wapi? Wewe unaniamini mimi Mungu, basi tulia. Ukileta tabu utapata matatizo, utaugua sana. Hawanisikilizi, we tafuta namna wakusikilize. Matatizo hayatibiki kwa siku moja. Leo leo mambo hayawezi kwenda, tunaenda taratibu, tutafika tunapokuwa tunaenda. Nawatia moyo jioni ya leo, watu wote mnaonisikiliza, jitahidi kujua uwezo wako ni upi. Jitahidi kujua wewe unamudu nini na kipi uwezi, na uwe mwaminifu kabisa, useme katika hili jukumu nadhani Pastor Joshua atalifanya vizuri kuliko mimi, hata kama jana alikunyima lifti kwa tafsiri yako. Maana unaweza ukanyimwa lifti kwa sababu amebeba familia yake. Sasa akikuchukua maongezi yatabadilika, si ndio? Kwa hiyo inabidi uachwe kwenye gari binafsi. Kwa hiyo huyu anamudu, tumpe haya majukumu. Na unawapongeza na watu wengine wafanye vizuri zaidi, kwa sababu tunategemezana katika haya mambo. Na mwisho sisi tunataka tuamini, hakuna afya pasipo afya ya akili. Hakuna afya pasipo afya ya akili. Afya ya akili inatuunganishia mitazamo yetu wote, na tunakubaliana kutokukubaliana, na kazi inaendelea na maisha yanaonekana yana maana. Wote tukileta hisia zetu, maisha yashatushinda. Kila mtu akileta ukali wake, maisha yashatumshinda. Anasema unajua mimi ni Mkuria, nitakuvuruga. Sasa na mimi nikileta ukabila wangu, maisha yashatushinda. Kwa hiyo dhana tunatamani isitupe tabu. Afya ya akili inatusaidia kuweza kuungana na watu wengine wa nje ya sisi, na maisha yazidi kuleta maana. Natamani tuweze kutoka na huu mtazamo, na huu mtazamo ukatusaidie kwenye maisha yetu, kwamba maisha yana vitu vingi, na vitu unavyopitia mimi sio unavyopitia wewe, vitu anavyopitia yule sio anavyopitia mtu mwingine. Ni lazima tuzidi kuelewana, tuelewane katika kona, kuzidi kufahamiana vizuri. Kona uliokaa wewe unaelewa tofauti na mwingine. Na ndio maana mara nyingi huwa napenda kusema, mimi nimekaa hapa nazungumza, kuna watu wananiona mimi kwa kwenye kisogo huku wanakiona vizuri na nyinyi hamkioni. Sasa huyu lazima kupe habari za mimi naonekana vipi huku ili uelewe, na mwingine hivyo hivyo. Kwa mtazamo wako sio mtazamo wetu sisi. Mtazamo wako ni mtazamo wako binafsi, na mtazamo wako lazima ukubaliane wakati mwingine na mitazamo yetu sisi, hata kama haiendani na mtazamo wako. Tutajikuta tunatoka katika majangwa mbalimbali ya maisha yanayozidi kusumbua. Siku ya leo katika nchi yetu kulikuwa kuna bajeti ya Wizara ya Afya ilikuwa inawasilishwa bungeni na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Katika ile bajeti nikapenda kufuatilia kisehemu tu cha msingi. Wanasema wagonjwa wa akili wameongezeka. Kuongezeka ina maana kwamba taarifa zimekuwa nyingi. Sasa kuongezeka wagonjwa ni tayari wale kabisa huenda labda hali ishakuwa tete, tena hao sio watu wale maridadi kwenye maisha, sio wale tena wanaofanya vitu kwenye maisha. Ina maana kama wameongezeka wagonjwa, basi huenda watu wengi hawako sawasawa. Watu wengi wanaishi wanapambana na hawako sawasawa. Na mimi nawatia moyo katika mikutano hii, tuzidi kualikana sana, tukazidi kualikana wengi sana. Ndugu zako mbalimbali wapigie simu, wakaribishe kufuatilia masomo yote yatakuwa akitolewa hapa. Tutakuwa tukielezana mambo mengi sana kuhusu afya ya akili na kutoana kwenye majangwa mbalimbali ya kimaisha, kwa sababu maisha sasa hivi yamebadilika, ni tofauti na kipindi cha zamani. Na Mungu awabariki sana, Mungu awapiganie sana, ukatunze sana afya yako ya akili mpenzi, na kutia moyo ukafanikiwe kwenye mambo yako. Tunza sana afya yako ya akili, roho yako ikawe nyeupe, usiwe na walo lolote na mtu. Jaribu kutafuta ubora wako uko wapi, watie watu moyo ili wazidi kuwa maridadi katika haya maisha, na Mungu atazidi kutukuzwa katika maisha ambayo tutayafanya. Mungu atazidi kutubariki kutokana na namna ambavyo tunabariki ulimwengu kutokana na vipawa ambavyo Mungu aliweka ndani yetu. Na Mungu awabariki sana. Tutaonana tena kesho.